Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza maandamano ya amani tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, na malengo ya kufanya maandamano haya kubwa zaidi ni kwamba vitu ambavyo alivitaja mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kwanza, wanaitaka serikali kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, lakini pia wanaitaka serikali kupunguza gharama za maisha, na jambo la tatu wanaitaka serikali kusikiliza na kuheshimu maoni ya watu. Hayo ni mambo ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliyazungumza, ambayo wanataka serikali iweze kuyatekeleza, lakini pia maandamano hayo yataanzia jijini Dar es Salaam. Na baada ya hayo tukaona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila akatangaza siku ya tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam wanajeshi zaidi ya 5,000, polisi 3,000 pamoja na vikosi vingine vya usalama wataungana kwa pamoja katika jiji la Dar es Salaam kufanikisha swala zima la usafi, kwani amesikia katika baadhi ya mikoa kama sita kuna kipindupindu. Hivyo katika jiji la Dar es Salaam watafanya usafi na wanajeshi pamoja na polisi, lakini pia vikosi vingine vya usalama wakiungana na wanajeshi watazunguka katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam kufanya usafi. Hivyo magari ya wanajeshi yatakuwepo ya kutosha kwa ajili ya kusomba uchafu. Na baada ya hiki ambacho akakizungumza RC Chalamila, hatimaye Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi, amefunguka pia kuhusu hiki ambacho Chadema wanakwenda kukifanya. Paul Makonda amesema kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Rais Samia Suluhu Hassan alilizia mchakato wa maridhiano na wakati mwingine alikubali kukinzana na wana CCM wenzake ili kujenga mustakabali mpana wa taifa moja lisilobaguana kwa vyama. Matokeo yake siku ya jana Mbowe katangaza tena kuacha mchakato huo wenye dhamira njema na kukimbia mtaani kuhamasisha maandamano. Tunashangaa kaka yetu na kiongozi wetu Mbowe, nia yake ni nini? Kama kila mchakato mwema unaoanzishwa mwisho wa siku hutafuta njia ya kutokea na kuonekana kwamba hashiriki. Leo hii unaenda kuhamasisha Watanzania waingie barabarani. Ajenda ya Chadema wanataka tuwe na wabunge 740 badala ya wabunge 360 kila jimbo, wanataka kuwe na wabunge wawili. Huu mzigo wanaenda kumpa nani kama sio kuongeza gharama ya maisha? Yaani anataka wakae mule bungeni watu 740 wanakula posho, badala ya kuwaza ni namna gani tupunguze idadi ya wabunge ili tuwatumikie wananchi na kutatua kero zao. Yeye anataka wabunge waongezeke, na hiyo ni moja ya hoja anayotaka watu waingie barabarani kuandamana. Huyu ni Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, akimjibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Paul Makonda anasema wito wangu kwa kaka yangu Freeman Mbowe, kabla haujaenda barabarani, sisi hatusemi kwamba usiende, nenda. Zipo mamlaka zinazohusu utaratibu namna gani uweze kuandamana, kwa sababu rais wetu anasimamia 4R na anazingatia ujenzi wa demokrasia, na yeye msingi wake ni maridhiano. Na kuomba kaka yangu Mbowe, wewe pamoja na ndugu yangu John Mnyika na kaka yangu Tundu Lissu, kabla hamjawapeleka Watanzania barabarani, mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi nipo tayari tufanye mdahalo wa wazi, na mdahalo huu ningetamani uandaliwe na wanahabari, na ikikupendeza kaka yangu Freeman Mbowe uchague wanahabari unaowataka watakaoandaa mdahalo huu. Wewe Mbowe uje na timu yako, Mimi nitakuja peke yangu, sina sababu ya kukisumbua chama kubeba watu wengi. Pale tupate nafasi ya kuwaeleza Watanzania yale ambayo wewe unayasema ya kuwapeleka Watanzania barabarani na mimi nitakayoyasema, ili Watanzania wachague wanaenda barabarani kwenda kuvuruga uchumi wa taifa lao au wanabaki kujenga maliziano na umoja wa kitaifa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Huyo ni Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, akimjibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, akitaka kwanza kabla Chadema hawajawapeleka Watanzania barabarani basi tu waitishe mdahalo, na mdahalo huo waandae waandishi wa habari, na ikimpendeza Mbowe pamoja na timu yake waende wa kutosha, lakini yeye atakwenda peke yake. Lakini kubwa zaidi, kama ikimpendeza basi Mbowe na timu yake waite waandishi wa habari ambao wanawataka wao. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya Watanzania wengi sana baada ya hiki ambacho amekizungumza Paul Makonda. Huyu wa kwanza anasema, Makonda, level yako ni Martin Maranja Masese, yaani Lissu atoke huko aje kubishana na criminal. Lakini pia huyu mwingine anasema haya ndo mambo tunapenda sasa kwenye siasa, kama mbele siasa imechangamka. Lakini pia huyu mwingine anasema yaani watu wenye akili zao wakae kwenye mdahalo na zuzu mmoja. Mwingine anasema Tundu Lissu wa watu kaenda zake Afcon huko kaacha jeshi lifanye usafi. Lakini pia mwingine anasema andamaneni, sisi tutakuwa tunafanya usafi. Lakini pia mwingine hapa anasema ngoja kwanza nile nishibe nikojoe nilale. Haya mambo ya kikubwa, nikihitajika upande wa kugawa chakula kwenye mdahalo ni amsheni. Kumbuka tarehe 24 ni siku ya usafi over. Lakini pia mwingine anasema hii ndo maana ya kumteua jamaa kwenye hii kitu. Lakini pia mwingine anasema yani smart head ya Lissu ikae meza moja na ufulumbu kweli. Lakini pia mwingine anasema tunaoandamana tarehe 24 tujuane hapa. Lakini pia mwingine huyu anasema kwamba mimi Chadema kama wewe ukawa like hapa. Lakini pia mwingine anasema kaka yangu utaenda kuaibika tu, sina hakika sana kama upo vizuri kwenye hoja na fakti. Lakini pia mwingine hapa anasema Mbowe ameongea kidogo, kila mtu kaanza kubweka. Mwingine hapa anasema midahalo hii ya education is better than money au. Lakini pia mwingine anasema haya mambo ya siasa ukijifanya unafuatilia fuatilia sana utajua hujui, kikubwa zingatia ugali wako tu, maisha yaende. Mwingine anasema yani wewe tutakuletea mwenyekiti wa chama kata ya Mwakibete huko Mbeya na hautochomoka kwa sababu huna hoja, umejaa ufulumbu tu. Mwingine hapa anasema kwa hiyo tarehe 23 na 24 naweza kumuita mwanajeshi aje kuchukua takataka hapa maskani, nimeuliza tu sio kwa ubaya. Mwingine anasema kwa kifupi, sisi wanataka mechi na Chadema kipigwe live na ungana na mwenezi ila na beti kwa Chadema. Mwingine hapa anasema tena tutaandamana baada ya walinzi wa amani kutusafishia hizo njia za kuandamania. Tanzania nchi ya demokrasia hadi raha sana wanangu. Mwingine hapa anasema Tanzania wanasema kuna demokrasia, maandamano yapo kwenye katiba. CCM acheni vitisho kwa wananchi, haya yana mwisho. Nimalizie na hizi komenti tatu. Huyu anasema kwamba toka lini maandamano kukawa na midahalo ndugu yangu? Akamtagi hapa Baba Keagan, uliwahi kuona wapi? Alafu wewe ni CCM sio serikali, ndio maana tunataka katiba mpya kuweka ukomo wa uongozi. Huyu mwingine anasema natamani Mbowe na Lissu waje na waandishi wazungu, alafu mdahalo uendeshe kwa Kiingereza, siku hiyo kisembe kitatulia tuli. Na hii comment ya mwisho, huyu anasema kwamba huna hata uwezo wa kufanya mdahalo na mwananchi wa kawaida kuhusu hali ya maisha na huduma mbovu za kijamii. Utamuweza Mnyika wewe kabla hata ya Mbowe na Tundu Lissu? Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania kufuatia hiki ambacho amekiongea Paul Makonda. Niliache kwako Mwana Mapinduzi Media, utuachie maoni yako, lakini ni kusikwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Mapinduzi Media.